Kwa jina naitwa Owekisha Kwigizile, ni mtafiti wa mazao ya kilimo kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, Tanzania Agricultural Research Institute. Ni taasisi ambayo inafanya utafiti wa kilimo na mimi ni mtumishi na natokea kituo cha Uyole, kanda za Nyanda za Juu Kusini. Kama mtafiti nilipata fursa ya kufanya kazi na ushirika wa Karagwe, inaitwa Karagwe District Cooperative Union, ambao ni wakulima wanaojihusisha na zao la kahawa, na nilipata fursa ya kufanya nao kazi kwa maana ya kutoa mafunzo namna gani ya kuchukua sampuli za udongo kwa ajili ya kupima na kujua virutubisho vilivyopo kwenye udongo na kuweza kutoa ushauri kwa mkulima ni mbolea gani ambazo anaweza katumia ili kuweza kuhakikisha anapata mazao yaliyo bora lakini salama pia. Ubora hauwezi kuanzia labda kwenye ghala au wakati wa kuvuna, hapana. Tunashauri kwamba ubora wa zao lolote lile unaanzia shambani. Na shambani ni nini? Mkulima ajue ni namna gani aandae shamba, namna gani aweke virutubisho, namna gani aweze kuvuna shamba, mazao yake, namna gani aweze kuhifadhi na mpaka yanapofika sokoni kwa ajili ya mlaji. Semina hii ilikuwa inahusu namna ya kuchukua sampuli za udongo kwa ajili ya kupima na kujua virutubisho. Kwa hiyo tumekuwa na semina ya siku 3 ambapo tumefundisha maafisa ugani ambao wanafanya kazi kwenye ushirika huu ili watusaidie kwenda kuchukua sampuli kwenye mashamba yao, lakini vile vile watusaidie kutoa elimu hata kwa watu wengine ambao watahitaji kupata elimu ya kukusanya sampuli. Kwenye swala la kufundisha namna ya kuchukua sampuli ya udongo, huwa tunaanza kwanza kumfundisha mtu yeyote au mdau yeyote ni kwa nini tunapaswa kuchukua sampuli za udongo. Kwa sababu asipojua kwa nini anapaswa kufanya hivyo, maana yake ataenda tu kufanya ili mradi ametumwa kufanya hicho kitu. Lakini tunapofundisha kwamba kwa nini, akaelewa kwa nini, maana yake huyo mtu akienda shambani atakuwa anajua anachokifanya. Kwa hiyo cha kwanza tulifundisha ni kwa nini tunapaswa kuchukua sampuli za udongo. Ni vitu gani ambavyo vinatupelekea kuchukua sampuli ya udongo na kwa nini tunachukua sampuli ya udongo, na baada ya hapo ni vifaa gani vinatumika katika kuchukua sampuli ya udongo. Achukua sampuli na baada ya hapo ni kwa jinsi gani anaweza kaichukua na kuhifadhi kwenye mifuko halisi ambayo huwa tunaipendekeza kuweka hizi sampuli. Lakini vile vile wamejifunza ni namna gani inaweza sampuli ikichukuliwa vizuri ikaweza kuleta matokeo mazuri. Lakini vile vile ni namna gani sampuli ikichukuliwa vibaya inaweza kuleta majibu ambayo sio sahihi. Na hii inapelekea mpaka majibu yale ya mwisho ambayo yataenda kwa mkulima, unaweza kumshauri asitumie mbolea, kumbe anapaswa atumie mbolea, lakini kosa lilifanyika kwenye kuchukua sampuli.
Mi kwa majina naitwa Daudi Mnubi, ni mratibu wa mradi wa Kilimo Hai KDCU Limited. Kimsingi kuna analysis of soil analysis ambacho ni training tumeipata hapa KDCU. Imetuwezesha kama maafisa ugani kuwa na mambo matatu au manne kuwawezesha wakulima. Kwanza, udongo tutasaidia nini katika jambo hili? Kujua udongo, afya ya udongo. Kuijua afya ya udongo itatusaidia nini? Kujua afya ya udongo itatusaidia kumwelekeza mkulima kupanda eneo husika kwa mazao husika. Kwa maana kwamba utajua afya ya udongo inahitaji virutubisho gani. Wakati mwingine tulikuwa tunatoa ushauri, unamwelekeza mkulima labda pengine aweke mbolea eneo fulani, lakini haujui unachomuelekeza ni nini au unamwelekeza mbolea ya aina gani. Kwa mfano, mtu unaweza ukamwelekeza mbolea ya nitrogen au phosphorus au kani kwenye eneo fulani, kumbe sio mbolea inayohitajika katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa kupima udongo itatusaidia kwanza kuwaelekeza wakulima wapande mazao kwa eneo husika, lakini kwa udongo ambao tunaujua. Kwa hiyo kwenye hilo eneo nafikiri udongo wa kwetu wa wilaya Karagwe na Kyerwa tutaujua vizuri na tutawaelekeza wakulima kulingana na vipimo vya maabara. Kwa hiyo kwa shughuli hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri, lakini wakulima wetu watapata tija kwa sababu watalima kile ambacho kitakuwa udongo ndo unaofaa kulima eneo lile. Kwa hiyo kwa wakulima wa Karagwe na Kyerwa wategemee kupata mazao mengi kutokana na wakulima ambao tutakuwa tumewatembelea, lakini wapate Wapate kujua kwamba maafisa ugani watawasaidia kwa kiasi kikubwa kwamba watalima kile ambacho watakuwa wanakifahamu kulingana na vipimo.